Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumefanikiwa kupata ushindi wa goli moja na nadhani kila mmoja wenu amekuwa uwanjani amejionea, na angempa tu advice coach wa Singida, sportsmanship, you have to accept defeat. Na nadhani imeadhirika kwamba tulikuwa better side, better side won today, na hii imetupa, mliponiuliza jana ni malengo yetu ni nini, nilisema mechi hii ya kwanza ndio itatuambia tunafanya nini. Sasa hii tuna malengo kwamba tuna uwezo huo wa kufanya vizuri hadi tukafika fainali. Hii ndio ilikuwa mechi ngumu zaidi na itakuwa mechi ngumu kwa timu yote ambayo itashiriki katika mashindano. Mechi ya kwanza siku zote inakuwa ni ngumu. Sasa sisi we are so happy tumepita huu mtego ambao ulikuwa mgumu sana. Tuli dominate first half, hawakuwa na hata shot on goal maybe moja ama mbili, na tumefanya vizuri zaidi. Hata mchezaji wangu amekuwa man of the match. So nadhani the best team won, na nadhani tuna pick from here kwamba mechi inayokuja tutapojua kwamba mpinzani wetu atakuwa nani, then tutakuwa ready kujipanga na kuona tutafanya nini.
Swali kwa kocha wa Bandari.
Nasema ni mtiririko wa mechi tu, game situation, sababu unapata kuna time tunakuja juu, you have to slow down the game. Hatuwezi enda 90 minutes tunakimbia tunakimbia, tuna uwezo huo, lakini pia Singida ni wachezaji, hatukuwa tunacheza na marobot, so inafika mahali wakikuja juu lazima tu slow down the game. So nadhani ilikuwa tu tactical, ilikuwa ni mbinu, wala haikuwa na kwamba tulipungukiwa na kitu. Itakuwa mechi na tutataka kupata ushindi. Nadhani nilisema jana kwamba kati ya Simba ama Yanga ningependa kukutana nao kwa sababu nataka vijana wangu ni chipukizi wajionee atmosphere unapocheza na timu za Simba au Yanga, kwa sababu huku wanakuwa na mashabiki wengi sana. Na mimi tumecheza na Gor Mahia, tumeona kwamba wanakuwa na fans wengi sana. So wanapenda kitu kama hiyo na wangependa sana kukutana na timu yenye mashabiki wengi kuzidi vile tumecheza na Singida.
Coach, labda kuelekea kwa
Yani tulikuwa tunajaribu kupata tulikuwa tuna acclimatize nikisema hivyo. Hakuna wachezaji wengi hawajacheza hapa. Nikidhani leo tumejaribu kupata pumzi ama tunakuona kwamba hali ya hewa inatupeleka vipi. So nadhani tunaenda kukaa chini niwajue wachezaji walikuwa walijisikia vipi wakati wanacheza kipindi cha pili. So tunaenda kuimprove tu katika pumzi.